أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، tunaendelea na jambo letu ambalo tulikuwa nalo katika siku ya juzi. Jana umeme ulivyokuwa umekatika, basi jambo letu likafeli kuendelea, kwa sababu sisi tunavyozungumza haswa twawataka sana hawa watu wa nje ya msikiti hapo, ndio lengo letu. Mandhari pana kipaza sauti, basi hicho kipaza sauti kiwasaidia hao watu wa nje huko pia. Na muktadha wetu ulikuwa ni wa Bwana Jamada. Sasa kwa kile kipaza sauti, kutokana na kadhia ya umeme iliyojitokeza jana, tukaona kwamba ngoja tuangalie kesho yake. Maana yake tuwataka yeye Jamada asikie na watu mfanowe pia wasikie kwenye zile akili zao, ikiwa ziko sawa ya kumpa Mwenyezi Mungu makazi, basi alikuwa tunataka ni lazima tutakawasikie hilo. Na kama itakuwa yeye yuko mbali, lakini kwa kuzungumza hivi na vikasikika kwa kipaza sauti, basi wale watakaokuwa wamesikia watamkhabarisha, kama vile ilivyo inawezekanika kwamba yeye juzi pia alikuwa yuko mbali ama hakunipata vizuri. Ndio maana mpaka jana ikawa anatafuta klipu, akawatuma hao waliowatuma, na nishampatia hiyo klipu kwa jana ile ile, nikamtumia bwana, haya klipu hiyo. Maana yake ni kwa nini hao wa nje, kama itakuwa alikuwa yuko mbali, basi hao wa nje walisikia. Na bahati si twazungumza hapa, alikuja mmoja na kijipikipiki chake kisichokuwa na sauti, ikawa naye achungulia hivi, atakaingie kwenye mjohoro achungulia hivi. Sasa usipate tabu ya kuchungulia, waweza ukakaribia ukaja ukakaa hapa kabisa. Sasa ikawa anachungulia, sasa nina imani kasikia huko, ndio maana akaja naye ikawa achungulia. Sasa huenda naye kashapeleka taarifa, bwana Jamada, haya kuna ujumbe wako kule, watakiwa ufanyie kazi. Sasa na yule naye kwa kuwa alishalianzisha, alafu baadaye kashalimaliza ye mwenyewe, yani kalikoroga afu akalinywa ovyo ovyo. Sasa akaona kana kwamba kamaliza. Sasa aambiwa jambo kwamba basi wewe unaonekana umeshindwa kujibu. Sasa inabidi yeye sasa yampasa ajitutumue. Yani huyu atafanya, maana mwanzo alijibu, alafu klipu ya mwisho akaja akasema siwezi hatutamjibu. Maana yake ile ya kwanza alivyojibu wazi inaonyesha alijibu majibu ambayo sio sahihi. Sasa na mimi huwa chokora chokora yangu hii ninavyomchokora, mimi nataka aje ajibu ili azidi kujidhalilisha, kwa sababu haya maswali niliouliza 100% hayajibiki, yani 100% hayajibiki, ndio niliyoyauliza, na ni matano tu, na mlolongo wa maswali hata 50 naweza nikamtolea kuhusiana na kadhia tunayoizungumza. Lakini kwa nini? Kwa nini nipate tabu? Mimi nimempa swali hilo tu, maswali yao matano tu ndio niliyompa mimi, ili sije kawa ni dhiki kwake. Twende na maswali hayo hayo matano, lakini mpaka tu basi, kama waweza jibu.
Mimi nimeona ameshashindwa kwa mujibu wa klipu yake alivyozungumza, vile alivyosema tu kwamba sisi hatutamjibu kwa sababu maswali yake ni kama ya mwanamke, sasa hatuwezi tukawajibu watu. Na inaonyesha yeye huyu akiulizwa maswali sana na mke wake au na wake zake inakuwa ni ngumu sana kujibu. Yaani inaonyesha picha hiyo, kwa sababu kile kitendo cha kusema maswali yake ni kama ya kike, ina maana huyu kule ndani ya nyumba hataki kusikia lolote, yani hata kushauriwa lolote na mke wake. Huyu anaonyesha hivyo. Manake na maana akiulizwa maswali na mke wake huyu itakuwa hajibu. Ndio tafsiri anayotuambia. Inaonyesha ni hivyo bwana, akiulizwa maswali, wewe mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi? Aonyesha hivyo kwamba huyu bwana ni mgumu sana kwenye kujibu wake zake maswali huyu. Hataki kuulizwa huyu. Atakalolipanga yeye ndani ya nyumba ndio hilo hilo. Kama mimi mwanaume mwenzio ananiambia maswali yangu ya kike siwezi kujibu, je, huyo mwanamke hakika? Huyu mwanamke wa hakika sasa utamfanyaje huyo? Utamjibu wewe? Mimi mwanaume mwenzio wasiwaniambia maswali yako ni ya kike siwezi kujibu. Sasa kama huwezi kujibu, ndio maana kaona basi ngoja tuwape watu faida. Ngoja tuwape watu faida. Ndio maana mmeanza kutoa faida pale juzi. Jamani, salafu swalehe ni hawa na wamesema hivi. Ndio jambo la msingi. Sasa wewe bwana Jamada, ukiona sasa wataka urudi, ninachokutaka na leo ni Alhamisi. Leo Alhamisi ndio siku yake ya kusema ile Alhamisi. Alhamisi na ulitoa ahadi, nikizungumza tunayo utazungumza. Haya basi mimi nakuruhusu tena, njoo uzungumze Alhamisi au kesho Ijumaa. Maana kuna Alhamisi au kesho Ijumaa, sio? Ndio siku zake mbili, Alhamisi na Ijumaa. Sasa utachagua kama utakuwa utazungumza zote siku mbili au Alhamisi na Ijumaa, hiyo shauri yako. Lakini ukija nataka majawabu. Ukija uje utujibu yale maswali niliyokuuliza. Ni salafi swalehe wa aina gani aliyekuwa na itikadi mbovu kama yako? Na wala usimsingizie Imamu al-Harith, usimsingizie kabisa kwamba ana itikadi hiyo, nitakuja kusuta naye vibaya mno. Yaani huyo muache, huyo Imamu al-Muhasibi muache, wala usije ukamuingilia. Mimi mwenzako nimekutajia maswahaba, tabiina na tabi'i tabi'in, nimekutajia hapo. Sasa tunaendelea leo, tutagusia kidogo, lakini kidogo yangu huwa inaeleweka, waweza ukashangaa ni saa ndio kidogo yangu hiyo. Alafu tutaangalia na kadhia ya mwezi muandamo, hata kama ni kwa dakika ngapi katika ile kadhia ya mwezi muandamo. Lazima kama ada vile, lazima tuiguse kama ada, kwa kuwa ni ada. Nikifika tarehe kama hizi tutagusa kwa kukumbushana Waislamu, kwa sababu leo ni mwezi 28 sawa na tarehe 27 mwezi wa pili, mwezi 28 Shaaban. Na leo 28 hii Tanzania ni mwezi 28 na kule Saudia pia ni mwezi 28. Ila na hawa Saudia tunaoishi nao hapa Pongwe wakina Jamada nao pia ni mwezi 28. Hawa Saudia wa hapa Pongwe, kwa sababu uko yani tumekutana sasa, tuko pamoja. Kesho 29 tutazama mwezi, kesho Ijumaa. Watu wote tutazama mwezi kesho. Sasa kuna wapo watakao, wengine hawana haja kutazama, kazi yao ni kusikia tu. Kuna watu wamekaa kina Jamada kujiandaa na kusikia mwezi, sio kutazama mwezi. Wao kazi yao watakawasikie mwezi. Hilo nao ni shida sana ambayo ipo katika ulimwengu, hasa masalafi wa hovyo hovyo wa hapa kwetu Pongwe. Yaani wao habari ya kutazama hawanayo wao. Wao habari waliokuwa nao ni kusikia tu. Wao wanataka kusikia tu. Alafu wala hawamjui huyo anayosikilizisha ni nani. Oh, bandari tu kule Arabuni wapiga takbira ama waswali tarawih, wao haya. Yaani akili zao namna zilivyokuwa mbovu, siko hivyo tu. Na wanaihusu nchi kwamba lazima iwe Arabuni. Lazima iwe Arabuni, wao ndio watafuata. Mwaka juzi ile miaka 4 iliyopita Uturuki waliwahi kuona mwezi. Uturuki walivyowahi kuona mwezi, Saudi Arabia alikataa ule mwezi. Hawa jamaa huko wakapiga kimya. Nyinyi si mnataka mwezi wa popote ulimwenguni nyinyi? Si mnataka mwezi wa popote ulimwenguni? Mbona Uturuki kawai, wewe umekaa kimya? Wamsubiri nani? Wamsubiri bwana wako sasa. Manake nani huyo? Ni Saudia ndio unemtaka wewe. Kasema nani? Ni swahaba gani aliyefanya utorojo huo kwamba anaiangalia Saudia katika ibada? Ni tabiina gani aliyewahi kufanya hivyo?
Ni tabi'i tabi'ina yupi aliyewahi kufanya hivyo kama mnavyofanya nyinyi? Mimi nitaenda na nyinyi, labda kufa kwangu ndio salama yenu. Lakini kitu chochote ambacho twatiana vigegezi, mimi na nyinyi, nyinyi na mimi tu, ila mauti, hapo ndio itakuwa salama yenu. Lakini sitaweza kuwawacha, simuachi yoyote, na wala msitake kutuchezea chezea, kutudanganya danganya. Wadanganyeni hao hao, lakini sio sisi. Sisi tuna akili zetu timamu bwana. Haya, kadhia yetu hii nimkumbushe bwana Jamada kabla sijaingia katika ile hukumu ya yeye anaitakidi utorojo huo ambao anautakidi yeye ya ama ukafiri anaoitakidi yeye kumpa Mwenyezi Mungu makazi. Mwambie ache, mwambie ache. Wewe sikiza. Sikiza huko. Anaenda kusikiza. Namkumbusha tena bwana Jamada, kuna hadithi ambayo pia nayo ni sahihi tu. Hii hadithi kaisherehesha Imamu bin Hajari al-Asqalani tena katika kitabu chake kinachoitwa Fathul Bari. Hii hadithi nenda katika juzuu ya kwanza ukurasa 508 katika ile kadhia yetu. Hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, idha kana ahadukum yusalli fala yabsuq. Nadhani tuliitanguliza kule mwanzo, qibala wajhihi, asema hivyo, fa inna Allaha ta'ala qibala wajhihi idha salla. Ila hadithi hii Imamu bin Hajari al-Asqalani kazungumza maneno mazuri tu alipokuwa akisema, mojawapo akaisema Ibn Hajari al-Asqalani asema hivi katika hadithi hii, maana asema hivi Mtume atakaposwali mmoja wenu asiteme mate, asiteme mate mbele yake, mbele ya uso wake, asiteme mate mbele ya uso wake, makile mbele yake asiteme mate. Mtu akiwa aswali asiteme mate. Huyo ni Ibn Hajari asema hivi. Kwa nini asiteme mate? Ibn Hajari Mtume asema fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu kwani hakika Mwenyezi Mungu qibala wajhihi, yuko mbele ya uso wake, idha swalla, atakapokuwa yule mtu anaswali. Angalia, Mtume huyo athibitisha kwamba mtu akiwa aswali basi Mwenyezi Mungu yuko mbele ya anayeswali, na ndio mnasaba wake uko kule, idha salla ahadukum fa innahu yunaji rabbahu fa inna rabbahu qibala fa inna rabbahu bainahu wa baina alqibla. Hadithi ile sasa, na hadithi hii nayo ukiangalia mafuhumu yake utaona ni vile vile, au muktadha alhali ni vile vile tu, Mwenyezi Mungu yuko mbele ya anayeswali, ambayo mbele ya anayeswali itakuwa ni kati yake na kati ya kibla, kama hadithi ile nyingine kule, sio ndio tupata hivyo kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele ya anayeswali. Jamaa ndio atuambia Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, umempa Mwenyezi Mungu makazi. Sasa sisi tunakwambia, mimi kama mimi binafsi, kwa dhati ya Mwenyezi Mungu hayuko mbele ya anayeswali wala hayuko kwenye arshi. Mimi nitakwambia hivyo, mimi nakwambia na nitazidi kukwambia na kuwaambia nyote, inna Allaha mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zamanun. Mimi nitazidi kukwambia hivyo tu, maana ukisema yuko mbele anayeswali, hiyo ni mahala Mwenyezi Mungu hayuko hapo. Lakini Mtume kasema, nathibitisha hivyo, Mtume kasema. Sasa nataka wewe ambaye unasema tu moja kwa moja kwamba Mwenyezi Mungu yuko kwenye arshi tu, ndio maana tunakwambia sasa itakuwa Mwenyezi Mungu yuko kwenye arshi, Mwenyezi Mungu yuko kati ya anayeswali na kati ya kibla, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume, kwa ufahamu wako mbovu uliokuwepo nao, uliofundishwa na walimu wako wenye fahamu mbovu, na kuja kufanya mambo ya ukafiri. Tena wasema mambo ya ukafiri msikitini bwana. Yaani umekaa msikitini na wanafunzi wawaambia mambo ya ukafiri kabisa.
Nini maana yake? Wawafundisha watu imani mbovu, unamaanisha nini? Maanake unajiweka wazi ule ukafiri wako. Hapa Ibn Hajari al-Asqalani katika Fathul Bari kwa kuielezea hadithi hii iliyokuwa sahihi akasema fihi raddu, juzuu ya kwanza ukurasa 550 508, ukurasa wa 508 asema fihi raddu, fihi raddu, fihi raddu ala man zaama annahu ala al-arshi bidhatihi. Haya ni maneno ya Ibn Hajari al-Asqalani katika Fathul Bari, yapo juzuu ya kwanza ukurasa 508. Mimi sina ile mijeledi yote ile, lakini baadhi ya mijeledi ya hiyo Fathul Bari ninayo. Ukiona hakuna huko bwana Jamada, katika mjeledi mmoja wa kwanza huo mimi ninao. Huo mjeledi wa kwanza wa Fathul Bari mimi ninao. Sasa ukiona hakuna huko, ukiona hakuna nifuate, milango iko wazi. Juzuu ya kwanza ukurasa 508 kwa chapa nilikopo nayo. Wewe sasa huko yawezekanika kama chapa yako nyingine utaenda mbele kidogo ama utarudi nyuma kidogo, au ni hapo hapo. Sasa asema bwana, fihi raddu, pana ndani yake kurudisha majibu, kupiga radi. Kupiga radi juu ya nani? Huu ni Fathul Bari, ambaye hii Fathul Bari ni sharehi ya Sahihi al-Bukhari. Tukisema Fathul Bari maana yake tunakusudia ni sharhu Sahihi al-Bukhari, ni sherehe ya Sahihi al-Bukhari. Yaani ukitoa Qur'ani, kitabu kinachofuata ni Sahihi al-Bukhari. Baada ya Qur'ani, kitabu kinachofuata ni Sahihi al-Bukhari. Jamada analijua hilo. Na sherehe kubwa inayotegemewa ya Sahihi al-Bukhari ni sharhi ya Ibn Hajari al-Asqalani ambayo inaitwa Fathul Bari. Hiyo ndiyo imetangana, ndiyo inatumiwa sana. Sasa mwanaume huyo akwambia, ambao na nyinyi mnazo, yani hamkosi katika maktaba zenu, na huu mwamtegemea sana katika kutolea hoja hizo hadithi mnazoona za tetea nyinyi kwa ufahamu wenu mbovu. Asema fihi raddu, pana ndani yake kupiga radi hapo, kurudisha majibu katika hadithi hiyo. Pana katika hadithi hiyo bwana kuradi, kumradi nani? Ala man zaama, juu ya yule ambaye anadai, juu ya yule mwenye kudai, annahu, kwamba yeye kama ukina Jamada, kwamba yeye Mwenyezi Mungu mwenye kudai kwamba ukina Jamada awe annahu, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ala al-arshi bidhatihi, yuko juu ya arshi kwa dhati yake. Kwamba hadithi hii ya mpinga Jamada, we Jamada na wenzako wenye akili mbovu kama wewe, ambao mwadai kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi kwa dhati yake, na ukawatoa kina Imamu Sijizi, ukataka kuleta urongo hapo kwa kuwasingizia kina Imamu Sijizi na kina Imamu Dhahabi, na kuleta uongo hapo kuwasingizia hao na kina imamu mwingine Almuhasibi kwamba bidhati wametaja kwa dhati, kutaka kusema urongo, kuwasingizia singizia na kuja kuwaleta kina Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz, wataka uwasingizie ulete urongo hapo kwamba wao katika kitabu chake katika Ghunia kazungumza sijui Mwenyezi Mungu yuko. Usilete urongo bwana, ukachukua vitu ambavyo ni madusus ukavitia hapo, ili mradi kufata yale matamaniwa yako. Na si wewe tu, wametia wengi urongo urongo, kwa sababu fitina hizi aliyoanzisha shehe lenu Ibn Taymiyyah, Ahmad Ibn Taymiyyah, kaja akavuruga vuruga vuruga vuruga, akawatia fitina mpaka kina Abul Izz al-Hanafi.
Nao wakaingia kwenye itikadi mbovu hizo ambazo ni itikadi ambazo ni dhalal. Sasa na wewe nayo wajidumbukiza humo humo, alafu eti watoka hadharani watinda kabisa. Maana bora ingekuwa umekaa kimya. Sasa watoka hadharani kabisa watetea ujinga wako, mambo ya ukafiri waja wayatetea hapa. Sasa huyu Ibn Hajari al-Asqalani azungumza kwamba huyu bwana, hii hadithi hii inampiga radi yule ambaye anadai kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi kwa dhati yake. Ibn Hajari al-Asqalani pia hataki ujinga ujinga wa namna hiyo, kakuruka futi mie tena wazi wazi kwa Mwenyezi Mungu hayupo juu kwa dhati yake. Maana yake nini? Allahu mawjudun bila makani wala jihatin wala yajri alayhi zamanu. Ndilo analomaanisha huyu Ibn Hajari al-Asqalani, na ndiyo ilikuwa itikadi yake. Imam al-Bukhari ndiyo itikadi yake, Allahu mawjudun bila makan. Imamu huyu Ibn Hajari ndiyo itikadi yake kwamba Allahu mawjudun bila makan. Wewe wasemaje bwana jamaa, ukaja wewe nani? Kwamba wanaume washazungumza hivi, waja wewe sasa, waja wewe wazungumza, bwana sijui Mwenyezi Mungu yuko juu tena kwa dhati yake, alafu ukikuuliza maswali waruka. Oh, jihatu sita ambazo sio maana katika ile maswali yake jihatu sita aniuliza mimi kwenye maswali aruka ruka, eti jihatu sita ambazo sio kiumbe. Zipi hizo ambazo sio kiumbe? Nataka tudanganye danganye, vuruge vuruge hapa. Haya, hilo tunatakiwa ufahamu. Haya, hilo alikuwa nataka alishike tu kwanza, ili kwanza nimweke sawa katika kile kichwa chake, maana inawezekana katika kile kichwa kina nzi. Haya, hukumu yako ni nini? Vipi wale wenye kudai? Sasa tayari Jamada na wenzake washadai na kawafundisha wenzake, kashawafundisha wenzake, kashawaaminisha vijana wao, wale wanafunzi wao, Jamada kashawaaminisha wanafunzi wao pale kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi tena kwa dhati yake. Yani maana yake Mwenyezi Mungu ana mahala. Yani kashawaaminisha hivyo, jamani, yeye Mwenyezi Mungu ana mahala. Na ndio maana katika ile klipu yake ya mwisho ile, hii klipu zake zilizokuwa ndo mara ya mwisho kuzungumza, aliwahi kuzungumza hivi, asema sasa huyu Ayubu huyu anamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye hayupo, kwa sababu yeye aseme eti Mwenyezi Mungu yupo bila sehemu. Sasa itakuwaje yeye yupo alafu awe hana sehemu? Sasa huyu anamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye hayupo. Jamaa huyo katika ile klipu yake ni mimi eti namwabudu Mwenyezi Mungu ambaye hayupo kwa sababu hana sehemu. Manake yeye anathibitisha Mwenyezi Mungu ana sehemu. Jamaa, wallahi umeingia kwenye ukafiri. Mimi nikwambie tu wazi. Na ndio maana siku moja hapa mimi niliwaambia watu, hawa Wakristo wa Mungu wao yuko wapi? Yuko juu, sio? Na ndio maana kila mmoja hapa anakuambia tunaenda wapi? Mbinguni. Wote wana matumaini ya kuingia mbinguni huko, wakakutane na Baba. Huyo Baba maana yake ni Mungu wao. Yuko wapi? Yuko mbinguni. Jamaa naye mbingu wake yuko wapi? Yuko huko juu, sio? Jamaa naye Mungu wake naye yuko huko. Ndio maana kuna siku niliwaambia, yani hawa salafi wa ovyo ovyo na hawa Wakristo Mungu wao ni huyo, Mungu wao ni mmoja. Ila Mungu wa salafi wa ovyo ovyo na huyo Mungu wa Wakristo sio Mungu wetu sisi. Yaani maneno yako wazi kabisa tu hapa. Hawa wana Mungu wao na sisi tuna Mungu wetu. Sisi Mungu wetu bwana hana kiwiliwili, yani hatumpi mwili. Wao Mungu wao ana mwili handsome, tena kakaa juu ya kiti kama Ibn Taymiyyah alivyothibitisha mwenyewe kwamba Mungu kakaa juu ya kiti. Akili mbovu kabisa walizokuwa nazo. Sasa sisi Mungu wetu hayuko hivyo. Alafu wao Mungu wao wanamjua anapopatikana, apatikana wapi? Apatikana juu. Na Wakristo nao Mungu wao apatikana wapi? Apatikana juu. Sisi Mungu wetu hapatikani hivyo, hapatikani huko.
Allahu mawjudun bila makanin. Hii ndio itikadi iliyokuwepo ya sawasawa. Na ukisema apatikana juu, maana yake tafsiri yake huyu mtume katudanganya. Mtume hapa aliposema fala yabsuq qibala wajhihi fa inna Allaha qibala wajhihi idha salla, ama ile hadithi ilivyosema fa innahu yunaji rabbahu fa inna rabbahu bainahu wa baina alqibla, basi hapa itakuwa mtume katudanganya. Kama hakutudanganya, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko chini, yuko mbele anayeswali, au Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi? Hilo jawabu tutakuwa tulisubiri kutoka kwao. Kama itakuwa kwamba maitakidi Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, basi kwa mujibu wa hadithi hizi ina maana mtume katudanganya, katufanyia khiana. Maana mtume ajua wazi kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. Mbona katuambia sasa bwana Mwenyezi Mungu yuko kati ya anayeswali na kati ya kibla, ama Mwenyezi Mungu yuko kati ya mbele ya anayeswali? Sasa usiteme mate, lazima tuwe na akili. Sasa mimi sasa kwa hadithi zote hizo ni hadithi sahihi, alafu na hiyo aya Arrahmanu ala al-arshi istawa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nakwambia Allahu mawjudun bila makani wala jihatin wala yajri alayhi zamanu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana juu hana mbele. Na ukisema Mwenyezi Mungu ana juu, yuko juu, basi huyu Imamu Abu Hanifa yeye alikuwa haielewi hadithi ya Bwana Mtume wala haielewi aya ya Mwenyezi Mungu anayosema Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwa sababu yeye ndo kasema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwapo na hakuna juu, hakuna chini, hakuna upande wa aina, hakuna kulia, hakuna kushoto, hakuna popote vile, hakuna mbele wala nyuma, lakini Mwenyezi Mungu yupo na mpaka hivi sasa ataendelea kuwepo kama alivyokuwa huko mwanzo, fil azali, tangia azali. Hao ndo wanasema, na aya zipo wakati huo akisema hiyo Arrahmanu ala al-arshi istawa ipo, na hizi hadithi tayari mtume alishazieleza na mtume tayari alishakufa. Alafu yeye akwambia kwani alikuwepo wapi Mwenyezi Mungu? Aina kana Allah, kabla ya kuumba vitu alikuwepo wapi Mwenyezi Mungu? Maana yake jawabu uelewe, Mwenyezi Mungu yupo na ataendelea kuwepo vile vile alivyokuwa. Maana yake usione kwamba kumekuja hivi vitu basi ukasema Mwenyezi Mungu yupo katika sehemu fulani. Jamada, rudi katika njia ya sawa sawa. Sababu mojawapo ya mimi kuwakimbia nyinyi ni itikadi yenu mojawapo hii mbovu hii. Na alhamdulillah tunao wengine ambao tumeshawarudisha. Kuna mmoja Pangani, kuna mmoja hapo Tanga mjini, kuna mmoja Dar es Salaam, wamerudi hapo. Na walikuwa na itikadi zenu mbovu kama hizo. Sasa wewe pia bado hujachelewa. Kwa sababu kwa Mungu hutaingia na huyo shekhe wako, utaenda ulizwa wewe. Uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utaulizwa wewe bwana Jamada peke. Wala taziru waziratun wizra ukhra, utaulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu hilo bwana Jamada, utaulizwa peke, hutaulizwa yule shekhe wako, utaulizwa wewe. Sasa hujachelewa, rudi katika njia ya sawasawa. Hiyo njia uliokopo nao ni mbaya, na ndio maana kila unavyozungumza wajigonga gonga, haueleweki. Yani uenda wapi? Yani wewe waenda na ile akili kwamba usije ukaonekanika umeshindwa tu, ndio unavyoenda kadri unavyo. Na nina imani hiyo klipu uliyoitafuta ambayo nimeituma nyinyi toka juzi, ni kuna mtu katika nyinyi wenyewe rafiki zako namwambia hebu nitumie, nitumie, kunitumia hawanitumii. Mwaogopa nini? Mnachoogopa nini nikiwaambia nitumieni klipu? Mwaogopa kitu gani? Maana ile ya picha ile shehe aliyozungumza haijatoka mpaka leo, sio? Shehe alipojipiga picha, alipojisalfisha, sasa akazungumza, alivyozungumza ikatumwa kwenye grupu, alafu mmoja akaiwai akaifuta, fyu, akaidelete kwenye grupu. Akasema wakaambiana kwamba bwana iache kwanza. Mwaogopa nini? Na mmezungumza wenyewe, mnaogopa nini? Kwa nini msiiweke hadharani hiyo klipu? Kama picha tu imetoka hadharani, mnashindwa klipu bwana kuiweka hadharani. Sasa unaogopa kitu gani? Na klipu umezungumza mwenyewe. Maana hawa mwanzo pale mwanzo ujamada alivyokuwa ameanza kuzungumza, subhanallah, kuna watu wamekimbia huu mji katika wao Pia siku hiyo wamenitafuta. Ah, wewe Abu nani wewe? Wewe Abu nani? Pia kumbe upo hai wewe. Mimi nilijua labda umekufa, maana sikuoni kabisa hapa Pongwe. Nasikia nyumba yako pia umeuza na hupatikaniki kabisa. Ah, bwana shehe, bwana nipo bwana, sikiliza jamaa da huyo kakupiga vitu huyo. Yaani wanaona raha kila mtu natumiwa clip. Hii simu yangu ikawa yajaa clip. Watu karibia 20 kila mmoja, wengine hata siwajui. Naona tuzaingia tu. Watu kumbe wamechukua namba yangu, kazi yao kunitumia clip tu. Yaani wakaona raha. Sasa alikuwa hivyo hivyo mlivyonitumia mimi, mlikuwa mnisaidie tena pia hivyo hivyo vile ninavyotoa mimi hizi klipu, basi na nyinyi pia mzisambaze hivyo hivyo, sambazeni zile klipu. Msione zile zenu tu zikaja huku, na hizi ninazowapiga radi mimi pia zisambazeni pia. Hilo ni jambo la msingi sana. Nisaidieni, ingaje zatambaa, lakini sasa nisaidieni pia na nyinyi kuzitia hapo hapo markazi kwenu hapo. Kila mmoja awe nayo hapo katika markazi yenu. Nyinyi salama yenu, labda mimi kufa kwangu, hiyo ndo salama yenu. Lakini mandhari niko hai na Mwenyezi Mungu ananipa swiha, basi mimi na nyinyi, nyinyi na mimi, mahala popote pale, hata nihame mji huu nende mji mwingine, nitakapowakuta mimi na nyinyi, nyinyi na mimi tu. Kwa sababu kwanza mimi nishazoea ni kuishi bila nyinyi huwa siwezi, huwa napata tabu sana. Nikienda mahala kama nyinyi hampo napata tabu. Kama nyinyi vile kuishi bila sisi mwaona tabu, lazima mtuponde ponde. Na mimi pia vile vile kuishi bila nyinyi huwa sioni raha. Yaani kama vile nile ugali ambao umekosa samaki au changamki ule ugali. Sasa na mimi nanyi niwaambie tu ukweli, furaha yangu nyinyi muwepo tu. Hii ndi furaha yangu mimi. Ni watwange. Hii ni furaha. Sasa mimi naona raha. Kwanza vile ninavyosema mimi napata nguvu, sio yatokea wapi. Na hata ukitazama hivi afya yangu toka jana nilikuwa najisikia vibaya, yani nipo tu lakini sijisikii vizuri. Lakini huwa nikiwazungumza nyinyi tu afya yangu yakaa sawa. Nikiwa na nyinyi tu tayari ile afya yangu inakaa sawa. Sasa mimi na nyinyi, nyinyi na mimi tu hapo. Wala hakuna haja kwenda kutafuta mashehe kutoka wapi. Hapa nawakilisha mashehe wote hapa. Hapa hapa Pongwe hapo tunamalizana, hakuna mashehe watakao kuja kutoka wapi wakaja siku kutuambia ni hapa hapa mimi na watosha tu nyinyi. Kituo kizima na watosha tu mimi. Haya. Qad kafara al-Imam al-Mujtahid Abu Hanifa radiyallahu anhu man yansibu al-makana lillahi ta'ala faqala fi kitabihi al-fiqh al-absat. Hakika amemkufurisha Imamu Abu Hanifa yule ambaye anamnasibishia Mwenyezi Mungu makazi. Man yunsibu al-makana lillahi ta'ala. Imamu Abu Hanifa amemtia kwenye ukafiri yule ambaye anamnasibishia Mwenyezi Mungu makazi, kama vile alivyosema katika kitabu chake kinachoitwa Al-Fiqh al-Absat, ni kitabu cha Imamu Abu Hanifa. Asemaje Imamu Abu Hanifa? Man qala la a'rifu rabbi fi samai au fil ardi faqad kafara. Yule ambaye atasema sijui Mola wangu yupo katika mbingu ama yupo katika ardhi, mimi sijui Mwenyezi Mungu yupo mbinguni ama yupo ardhini, asema mtu huyo hakika amekufuru, amekuwa kafiri. Hakika mtu huyo amekuwa kafiri. Huyu ni Imamu Abu Hanifa, ambaye ni nani Abu Hanifa? Ni salafun min salafil umma, kafa mwaka 150, kazaliwa kwenye miaka chini ya miaka 100 huko. Kabla ya mwaka 100 Imamu Abu Hanifa alizaliwa na kafa mwaka 150. Sasa katika matabiina Huyo tabiina haswa, alafu ni ahadu mashahiri ulamai as-salaf, huyo ndivyo alivyokuwa. Sasa wewe jamada, wewe mimi nakwambia simwataka kila kitu tuna ala fahmi salafil umma. Ha, mimi nakwambia wewe kafiri. Kama itikadi yako kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, wewe kafiri. Kwa mujibu wa maneno ya huyu Imamu Abu Hanifa. Hapa hapa kwanza, hata sikumalizia ile maneno ya mbele kwanza, nikufahamishe hapa tu. Kile kitendo cha kusema mimi sijui itakuwa Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu ama yuko katika ardhi, tayari wewe kuna chembe ambayo unayo, una wasiwasi tu, ima Mwenyezi Mungu atakuwa yuko katika ardhi ama Mwenyezi Mungu atakuwa yuko katika arshi. Ndio maana yake iko hivyo, na ndio maana huyu asema faqad kafara, kwa sababu itakuwa umemdhania Mwenyezi Mungu yupo katika moja ya sehemu hizo. Alafu ndio maana hapa mbele akasema wakadha man qala innahu ala al-arsh. Sasa hapa imemweka wazi jamada, wakadha man qala innahu ala al-arsh, na vile vile pia atakayesema kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arsh. Jamada huyo ndo anayetuambia kwamba jamani, arshi iko juu ya mbingu saba, alafu hapo baada ya mbingu saba hapo kuna arshi, alafu hiyo juu ya arshi sasa ndo yupo nani? Yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Jamada mwenyewe. Jamada mwenyewe si msingizi, ni maneno ya Jamada. Sasa huyu ni Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa ni katika salaful umma, sio khalafu. Huyu ni wale salafi saleh, ndio huyu. Tena ni salafi saleh kimatendo, ni salafi saleh kikauli, ni salafi saleh kizama, kwa sababu zama zake ni ndani ya alqurunul mufaddala, alafu ni katika wanawazuoni wakubwa wa salaf. Wale wanawazuoni wakubwa wa salafi saleh, mmoja wapo ni huyu Imamu Abu Hanifa. Haya, Imamu Abu Hanifa asema man qala la a'rifu rabbi fi samai au fil ardi faqad kafara, wa kadha man qala innahu ala al-arshi. Na vile vile atakayesema kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya nini? Yuko juu ya arshi. Haya, utasema mimi ndio nimekutia kwenye ukafiri au Imamu Abu Hanifa ambaye ni salafi saleh? Na nyinyi huyo salafi saleh mnaowadai nyinyi ni wapi? Maana kama katika salafi saleh ni huyu, wewe amdai salafi saleh gani au mnatupigizia nao kelele humu mjini kwamba nyinyi ndio masalafi? Labda kama masalafi wenu ni mashetani, kama mna masalafi wa kishetani huko itakuwa sawa, lakini kama masalafi ni hawa wajawema kina Imamu Abu Hanifa, kina Hasan al-Basri, Muhammad bin Sirin, Dhakwan bin Kaisan, Urwa bin Zubair, msitudanganye, hawa sio. Labda kama mna wengine, lakini kama ni hawa hawasemi hivyo. Hawa wanawaambia yoyote atakayeitakidi Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, huyo amekuwa kafiri. Hapa labda kufa kwangu ndio salama yenu. Haya, huyo ni Imamu Abu Hanifa. Tena Sheikh Al-Izz Ibn Abd Salam wafaqahu, alimwafiq Imamu Abu Hanifa katika kitabu chake hicho Hillu Rumuz, akasema, asemaje akimwafiki, akielezea maneno ya Abu Hanifa, asema li anna hadha alqawla yuhimu anna lilhaqi makanan wa man tawahama anna lilhaqi makanan fahuwa mushabbihu. Asema kwa sababu maneno hayo bwana, hayo hiyo la a'rifu rabbi fi samai au fil ardi faqad kafara wa kadha man qala innahu ala al-arshi wa la adri al-arsha fi samai au fil ardi. Asema maneno hayo yanadhanisha kwamba yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana ana haki ya kuwa kwamba yeye ana sehemu, kwamba yule Mwenyezi Mungu ana sehemu. Maneno haya yanadhanisha hivyo, kumfanya Mwenyezi Mungu ana sehemu, na yeyote atakayedhanisha kwamba Mwenyezi Mungu ana sehemu, mtu huyo tayari amefananiza, na mwenye kufananiza fahuwa kafirun.
Jamada, sikugongi mimi, watakugonga hawa wanawazuoni hao. Muda wenda kidogo eh? Ya tumalizie kama dakika 5 tuingie kwenye masala ya mwezi hapa. Lakini nao wanawazuoni walimtia kwenye ukafiri huu Jamada na wenzi wake kama 100 hivi. Wanawazuoni wako kama 100 hivi wamemtia kwenye ukafiri. Hao ninawajua mimi tu. Hao ninawajua mimi tu. Lakini huyo Imamu Al-Izzi akasifiwa na Ali al-Qari al-Hanafi, akaambiwa huwa min ajalli al-ulamai wa awthaqihim fayajibu al-i'timadu ala naqlihi. Aambiwa bwana huyo ni katika wale watukufu wa wanawazuoni na ni mtegemezi wao na ni katika wategemezi wao. Huyo Al-Izzi ibn Salam ni katika wategemezi wa wanawazuoni wanaotegemewa. Basi anasema fayajibu al-i'timadu ala naqlihi, kuna pasa kutegemea juu ya kule kunakili kwake. Maana yake hayo maneno kwamba wewe utakuwa wamfananiza Mwenyezi Mungu, umemtia Mwenyezi Mungu kwenye makazi, maneno yatakuwa tuyategemee ya alivyotoa huyu Imamu Al-Izz al-Hanafi. Maana yake ukimfanya hivyo asema fa huwa mushabbihu, fa huwa mushabbihun, itakuwa umemtia Mwenyezi Mungu katika kumfananiza. Sisi kazi yetu tu kuna akili. Ikiwa tayari umeshamfananiza, sio? Amsikilize Imamu al-Hafidh al-Faqih al-Hanafi Abu Ja'far al-Tahawi. Huyu Abu al-Izz al-Hanafi naye alienda sherehesha kule kwa Abu Ja'far al-Tahawi. Sawa? Na kitabu cha Al-Aqida at-Tahawiyya. Sasa mwenyewe huyu Abu Ja'far al-Tahawi. Huyu sasa yule baadaye huyu Abu al-Izz al-Hanafi akajafuata itikadi za kina Ibn Taymiyyah, akaenda kinyume na itikadi za Mahanafi, kinyume cha itikadi walizokuwa nazo Mahanafia. Mahanafia kwa na itikadi zingine, yeye ana itikadi nyingine, kwa fitina aliyopewa huku aliyoipata katika karne ya 7 ya kina Ibn Taymiyyah. Huyu bwana asema wa man wasafa Allah bimaana min maani al-bashari, huyo mwenyewe huyo ambaye kafa mwaka 321, yeye ni muhanafi, kafa mwaka 321. Asema wa man wasafa Allah bimaana min maani al-bashari, na mwenye kumuelezea Mwenyezi Mungu ama mwenye kumsifu Mwenyezi Mungu kwa maana yoyote zile katika maana za viumbe, faqad kafara, hakika huyo amekuwa kafiri. Mwenyezi Mungu yuko juu, tena kakaa juu ya kiti kwenye arshi. Mwenyezi Mungu ategemea ile arshi, na anayetegemea ni nani? Ni viumbe. Viumbe ndio wana sifa ya kutegemea, sio Mwenyezi Mungu. Sasa Imamu At-Tahawi asema hivi, faqad kafara, mtu huyo amekuwa kafiri. Akida hiyo msisahau kuielezea hiyo, mtakuwa alikuwa muielezee hii. Sasa hapo wakishika vile vitabu vyao hapa wakielezea, wanachukua kitabu ile sasa Abul Izz al-Hanafi kutakuwa danganyia watu kwa kumpitia yule Abul Izz al-Hanafi. Shikeni itikadi ya mwenyewe bwana. Na sehemu hii wanairukaruka, hawafikishani hapo. Wakifikishana kuna maelezo watayatoa nje ya mwenyewe anavyoitakidi. Kwa nyinyi ndio wenye kitabu, mwenye kitabu kaitakidi vingine, nyinyi mwajaelezea kwa kitabu chengine kutaka kuvuruga vuruga kitabu cha watu. Na ndio hapo hapo hata ukiangalia Bulughul Marami, angalia walivyoichafua Bulughul Marami. Mwenyewe ni Ibn Hajari al-Asqalani, mpaka ile ya India ile, mpaka ile maneno ya chini pale kwenye zile taaliki ni Ibn Hajari al-Asqalani ni mwenyewe. Lakini angalia ile Bulughul Marami yao sasa unakuta kwanza kuna hadithi nyingine. Wewe si tunavyosoma pale Bulughul Marami, so ona mara waniambia kwa hadithi ya 4, mimi nakwambia ni hadithi ya 13.
Ruka ruka hadithi za watu na kuongeza ongeza hadithi ambazo mwenyewe hajaziweka. Namna alivyokuwa na husuda mbaya hawa watu. Alafu pale chini wakavuruga, wakatoa zile taaliki za Ibn Hajari al Asqalani, wakaeka taaliki si Albani, sijui nini, Ibn Baz, si kufanyaje, Uthaimini. Kwani hawa si mngetaka si mngetunga bulughu yenu? Hii bulughu ya watu mbona mwaiharibu? Hii ni bulughu ya watu, hii ni Bulughul Marami ya watu, mwenyewe kaiweka na kaiweka na taaliki zake. Lakini leo watu waichukue ile ile Bulughul Marami, aandika hadithi ile ile Bulughul Marami, alafu aitaji na vile vile Bulughul Marami, alafu sherehe pale chini aeka watu wake ambao ni waajabu ajabu, ili mradi ni kuvuruga pale, kuwatia sio kina Albani, sio kina nani na kina nani. Maana yake lengo ni kuvuruga. Avuruga nini? Avuruga kitabu cha watu, wala hawaogopi hawa watu. Kwa sababu gani? Ni watu walioandaliwa na mfumo Kristo. Lazima tuambiane ukweli, hawa na Wakatoliki si na Wakristo ni mtu na ndugu yake tu, hawa ni ndugu tu. Yaani masalafi ya hovyo hovyo ni walokole tu, yaani hawa ni walokole tu 100%. Yaani hawa ni walokole, ni ndugu walokole tuliokuwa nao katika huu Uislamu. Huko Wakatoliki nao wana walokole wao waliokuwa nao upande wao, sisi tuna walokole wetu wao. Kila kitu wameokoka wao, kila kitu waliokoka ni wao, kila kitu waliokoka ni wao, wenzao ni motoni tu. Nini maana yake bwana? Hii pepo ni ya bibi yako wewe, mzaa mamako, au bibi yako mzaa babako, mpaka ukajionea tu kwamba wewe ndio waingia peponi bwana, wenzako wote waingia motoni. Maana ni nyumba ya urithi ile, sio kujisemea semea tu bwana. Rudini katika mstari wa sawa sawa na sio kuingia katika mistari ya ukafiri hiyo. Haya, huyo sasa ni Imamu Abu Jaafar al-Tahawi azungumza hivi, asema faqad kafara, mtu huyo amekufuru bwana, amekuwa kafiri. Ah, jamaa, sasa ukija usije ukaniambia ni mimi nimekutia kwenye ukafiri. Zungumzia hawa wanazuoni. Sasa ukija wanitajia Imamu Tahawi nani, wanitajia hao bwana, kawasingizia Imamu Tahawi yuko hivyo, Abu Hanifa yuko hivyo, nitakuelewa. Ah, wewe shupavu wewe. Haya, kuangalia mtu asema hivi, qala Abul Qasim al-Qushairi aliyekufa mwaka 465 fi risalatihi, yani risalati al-Qushairiyya, asema sami'tu al-imama Aba Bakarin rahimahullahu yaqulu sami'tu Aba Uthman al-Maghribi. Huyo Abu Bakari asema amemsikia Abu Uthman al-Maghribi yaqulu. Huyo Abu Uthman al-Maghribi azungumza nini? Asema kuntu a'taqidu bi shay'in min hadithi al-jiha, nilikuwa naitakidi kitu kidogo, naitakidi kitu kidogo kutokana na hadithi ile ya upande ya jiha, kama vile unavyosema kwamba yule jari alipoulizwa kule aina Allah, akasema fi sama, sio yupo juu katika mbingu, sio ile si ya jiha, maana itakuwa iko juu. Na hadithi yoyote mfano wake kama ni hivyo. Asema na ilikuwa naitakidi kitu katika, yani ilikuwa kuna kitu katika, yani imani yangu mimi. Sikiliza hapo, huyu bwana huyu Abu Uthman al-Maghribi asema imani yake yeye ilikuwa sio imani ya kwamba Mwenyezi Mungu ana makazi. Yeye imani yake Mwenyezi Mungu yuko bila sehemu, hajampa Mwenyezi Mungu makazi. Ila wakati akiisoma ile hadithi ya jiha, yani hadithi inaonyesha upande, Mwenyezi Mungu yuko katika jihatul ului, labda ile ya juu, upande wa juu, sio? Hasa alikuwa sema akiisoma ile hadithi ya upande, kuna kitu sasa kikaingia kidogo, kama unavyosema Arrahmanu ala al-arshi istawa. Sasa kuna kijichembe cha itikadi kidogo kikaingia kinachoonyesha kama waamini amini kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu. Yaani kuna kitu kimeingia, lakini akili yake inakataa hayuko juu. Akili inakataa hayuko juu, ila kuna kitu kimeingia kidogo katika moyo wake kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa, ikawa kama anawaza kwamba Mwenyezi Mungu itakuwa yuko huko juu, awaza tu kidogo tu, kile kitu kiliingia kidogo, wala si kikubwa, kidogo tu.
Tu pamoja hapo eh? Haya, asema hivi sasa, falamma qadimtu bi Baghdadi, basi zamani nilipofika Baghdadi, huyo Aba Uthman al-Magharibi asema sasa nilipofika Baghdadi mimi alikuwa na kijikitu kidogo tu katika ile hadithi ya jiha, yani kama na kijichembe cha kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko, yani kijikitu kimeingia, ingawa akili yangu haitaki, lakini kuna kitu kama kimechanikaa katika koo au katika moyo. Asa asema falamma qadimtu bi Baghdadi, basi zamani nilipofika Baghdadi, zala dhalika an qalbi, ikaondoka ile shaka, ikaondoka ile shaka kutoka katika, ikaondoka hilo hicho kitu ni kikaondoka kutoka katika moyo wangu, maka ile shaka ikaniondokea kutoka katika moyo wake, yani ikawa karudi kule kule. Sasa Mwenyezi Mungu Allahu mawjudun bila makan, akarudi pale pale kwamba Allahu mawjudun bila makan, akarudi hapo. Tu pamoja hapo eh? Haya, asema fakatabtu ila ashabina bi Makka, basi hapo mimi nikaandika ujumbe kuwapelekea watu wangu, kuwapelekea jamaa zangu waliopo katika mji wa Makka. Nikawaambiaje? Inni aslamtu alana, mimi nimesilimu hivi sasa. Angalia kazi. Kumbe yeye kaingiza kijichembe kidogo, akaona tayari kaisha kuwa kwenye ukafiri. Ndio maana anasema aslamtu, maana ukisema umesilimu ni kutoka katika ukafiri kuingia katika Uislamu. Sasa yeye aliingiza kijichembe kidogo, alafu pia bado akawa na shaka nacho. Tu pamoja hapo eh? Lakini akajiona kwamba kaingia kwenye nini? Ukafiri. Akasilimu tena islaman jadida, kusilimu upya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Huyo bwana akafanya hivyo. Vipi wewe jamada mwenye kuitakidi kabisa, yani wewe imani yako yote iko huko kwa Mwenyezi Mungu, ana sehemu, Mwenyezi Mungu yuko juu, tena waamini huko. Mwenzako huyu mwanazuoni mkubwa aliyekufa mwaka 465 kaona hivyo. Vipi wewe ulizaliwa mwaka 1400 na kitu huko eh? Maana wewe umezaliwa kwenye mwaka 1420 na kitu hapo, hii ya Kiarabu 1400 utoboi sehemu hiyo 1420 na kitu ndio umezaliwa wewe tu. Au labda kama kunini kidogo, labda tufanye 1410 na kitu, tufanye hivyo. Leo si 1446, wewe jamaa umezaliwa 1400 labda na 10, tufanye hivyo eh? Au 10 na kitu au na 10. Wewe jamaa umezaliwa katika tarehe hizo, mwenzako kazaliwa mwaka 400 alafu ni mwanazuoni mkubwa. Asema bwana, mimi kiliingia kijikitu kidogo tu nikasilimu upya. Vipi wewe uliemeza mzima mzima? Wewe jamada uliemeza mzima mzima unakuwaje? Silimu bwana. Jamada silimu, uwe katika imani ya sawa sawa. Eh? Haya, wanazuoni wako wengi, tumalizie mmoja tu hapo. Asema lakini wako wengi nao zaidi ya 100 hapa, maana hapa anafanya kuchagua. Waqala Sheikh Shihabuddin Ahmad bin Muhammad al-Misri al-Shafi'i al-Ash'ari al-ma'rufi bi Ibn Hajari al-Haytami. Sawa, ni mwanazuoni mkubwa na kitabu chake Al-Fatawa al-Hadithia pia mwakitumia, mnacho na mwategemea hoja hapo. Al-Fatawa al-Hadithia anacho kitabu hicho huyu Ibn Hajari al-Haytami, sio eh? Haya, bwana asema wa'lam, najua anna al-Qarafi wa ghayrahu, kwamba Imamu al-Qarafi na asiyekuwa huyo Qarafi na wenginewe, hakau ani Shafi'i wa Malik wa Ahmad wa Abi Hanifa, maimamu wanne hao. Hakau ani Shafi'i, wamepokea kutoka kwa Imamu Shafi, wa Malik na Imamu Malik, wa Ahmad na Imamu Ahmad, wa Abi Hanifa na Imamu Abi Hanifa. Haya, hebu tuangalie maimamu. Sisi tuna madhehebu manne tuyategemeayo.
Ndio madhehebu ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Hii salafi ya ovyo ovyo hii sijui kama ni Ahli Sunnah wal Jamaa, wanajitia tu, lakini hawa sio Ahli Sunnah wal Jamaa. Wao kazi yao ni kujitiatia tu kwenye Ahli Sunnah wal Jamaa, lakini sio Ahli Sunnah wal Jamaa. Ahli Sunnah wal Jamaa ni sisi, sio hawa salafi wa hovyo hovyo hao. Hawa ni dhehebu lao jipya jipya. Sasa si kwenda na madhehebu manne, ima utakuwa na madhehebu ya Imamu Shafi, madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, madhehebu ya Imamu Malik na madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Hawa kama wana madhehebu yao ya imamu wao Albani sina Ibn Taymiyyah, hawa ni madhehebu yao mapya, sio katika madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, sio kabisa madhehebu ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Kazi yao kujiitaita tu Ahli Sunna, Ahli Sunna, Ahli Sunna. Ipi uliokuwa na wewe? Ahli Sunnah wal Jamaa lazima ukubaliane na Imamu Abu Hanifa, lazima umkubali Imamu Shafi, lazima umkubali Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbali. Nyinyi mna watu wenu kina Albani ndio mnaowafuata. Maana yake hawa wenzenu hawa si ndio masalafi pia? Imamu Shafi ni salafi, Imamu Malik ni salafi, Imamu Abu Hanifa ni salafi, si ndio takiwa tuwafuate? Nyinyi hamuwafuati wale, mwamfuata Albani, si Fauzani, si kinyogoro gani chengine huko mnaowafuata nyinyi. Alafu mwajinaje tu kwamba nyinyi ndio Ahlus Sunna wal Jamaa? Kutoka wapi Ahlus Sunna hiyo? Nyinyi na mimi, mimi na nyinyi, na tutakomeshana na nitawaumbua ni nani Ahlus Sunna wal Jamaa. Sio kujiendeendea, mchukue mambo mambo kwa alafu mchukue majina ya watu mazuri mjipachike nyinyi ili mvuruge hao wenye itikadi sawa. Haya, huyu asema wa'lam anna al-Qarafi wa ghayrahu hakau an Shafi'i, imamu wa kwanza katika imamu wenye kutegemewa katika wale maimamu wanne wenye madhehebu yao ambao ndio mujitahidi. Alafu asema wa Malik, na Imamu Malik mwenye madhehebu ya Malikia, wa Ahmad, na Imamu Ahmad mwenye madhehebu ya Hanbali. Kuna watu wa madhehebu ni Hanbali. Wa Abi Hanifa, na wamepokea pia kutoka kwa Abi Hanifa, yani Imamu al-Qarafi na wasiokuwa huyo Imamu al-Qarafi na wengineo wamepokea kutoka kwa maimamu wote wanne hao wenye kutegemewa. Hapa yupo Albani wala nani hapa, tumtaki hapa mtu huyo. Hapa yupo Albani, hayupo si Fauzani, hayupo nani. Watu ni hawa wenye akili zao timamu walioshiba na watu katika ulimwengu mzima. Uwezo ukamtaja Imamu Abu Hanifa, watu wakakwambia huyo hakuwa mwanazuoni. Wala uwezo ukamtaja Imamu Shafi, watu wakakwambia huyo hakuwa bwana mwanazuoni huyo. Haya, wamepokea nini? Asema wa Abi Hanifata radhiyallahu anhum, wamepokea nini? Alqaula bikufri alqailina biljihati watajsim wa hum haqiquna bidhalika. Asema bwana hawa Imamu al-Qarafi na imamu asiyekuwa huyo Imamu al-Qarafi na wengineo wamepokea kutoka kwa maimamu hao wakubwa wenye madhehebu, wamepokea kauli ya kuwakufurisha, kuwatia kwenye ukafiri wale wenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana upande na wenye kusema Mwenyezi Mungu ni mwili. Haja mada hapo wachomoka na wapi? Mimi nakwambia wewe, kwa mujibu wa hawa we kafiri, kwa mujibu wa hawa we kafiri. Afu aniletee mmoja tu aliyesema kwamba mwenye kuitakidi Mwenyezi Mungu yupo bila sehemu, huyo kafiri. Niletee mmoja tu katika watu wakubwa wenye kutegemewa kama hawa ndo wataja mimi. Niletee mmoja tu bwana Jamada. Huyu hawa anakwambia we kafiri. Hapa hakuna kuficha ficha kitu bwana. Sio kama watu walikuwa hawayaoni haya maneno, wayaona vizuri, na wanazuoni wetu wamekaa kimya tu, wanatazama tu, wanaona tu. Ndio maana saa nyingine tukiwa madarasani mnavyosoma wale mashehe zetu watuambia, mwalimu bwana, nyuma patana utabu wale makafiri tu. Kumbe wanazuoni wetu na mashehe zetu walishaona humu, yani walishasoma humu. Ndio maana tunaambia wale makafiri achaneni nao, msiwapatilize.
Au wale wanalana wale, kumbe wenzetu walishaona humu. Sasa labda wewe waona nini, labda nikuwekee wazi hivyo, labda uweze ukaelewa. Sasa usipoelewa tena hapa, wewe kichwa chako basi tena. Na ndio maana mimi nakuambia mfuata salafi gani? Imam Maliki ni salafi, Imam Shafi ni salafi, Imam Abu Hanifa ni salafi, Imam Ahmad khalaf. Lakini wale wa mwanzo kabisa sikazaliwa mwaka 200 hapa na kitu ni khalaf kabisa, na ni mwanawazuoni mkubwa. Akazaliwa mwaka 220 sio na ngapi huko. Kwanza akachanganya na usalafi, afu bado akakutana nao makhalafu huko. Alafu itikadi yake ni ya sawa na kasoma mpaka akabeba madhehebu. Sasa sio kujisemea semea tu. Tena asema, wewe jamaa utatoka na wapi? Wewe ndo ampa Mwenyezi Mungu upande. Kwa Mwenyezi Mungu yuko juu. Basi aseme hivi, Imamu Shafi akwambia wewe kafiri, Imamu Ahmad wewe kafiri, Imamu Abu Hanifa wewe kafiri, Imamu Malik wewe ni kafiri. Aniambia utachomoka na wapi? Nao ni masalafi. Alafu watajisim, kumpa Mwenyezi Mungu kiwiliwili. Mungu ana mkono, Mungu ana mguu, Mungu ana uso. Nyote nyinyi ndio mnavyompa. Utachomoka na wapi bwana wewe jamaa? Na wewe kwako Mwenyezi Mungu ni handsome. Ni kijana handsome. Wewe unavyoitakidi itikadi yako Mwenyezi Mungu ana mguu ambao ataujaribu kuingiza katika moto, akaangalia ukali wa moto ukoje. Wewe itikadi yako Mwenyezi Mungu ana mkono, wewe watokaje? Alafu asema wahum haqiquna bidhalika, na wao wana haki zaidi kwenye hilo. Kama itakuwa maimamu tu tayari wameshawakufurisha, basi hawa kina Imamu al-Qarafi na wasiokuwa na asiyekuwa Imamu al-Qarafi, wao wana haki zaidi ya kuwatia nyinyi katika ukafiri. Sasa kikubwa zaidi, wanazuoni wako wengi, taimu tu inavyokwenda, kikubwa zaidi ndio kana nasi tuna jambo, lakini kikubwa zaidi tuamini, kikubwa zaidi jamaa, rudi katika mstari wa sawa sawa, rudi katika mstari wa sawa sawa ili uweze kusalimika, la sivyo tena wewe na wenzako hao waliowafundisha wanafunzi wenu hao waekeni chini tena, muwaeleweshe kwamba itikadi ya sawa ni hii, kama mnavyoitakidi itakidi ya sasa hivi wengine wao mwezi tumfuate kadhi sijui nini, mnavyoitakidi itakidi hivyo mwarudi katika mstari. Rudini tena katika mstari kwenye akida. Akida mmefundishana akida mbovu sana, alafu majinadi kwamba nyinyi ndio mwajua sana tauhidi, mwafundishana sana tauhidi, kumbe akida zenu ni mbovu kweli kweli nyinyi. Maana si vile tunavyokaa muona kama tujui tauhidi eh? Yaani vile si tunavyokaa, maana si hatuna majigambo, nyinyi wenzetu mna majigambo. Ukijua nahau wewe utataka kujigamba kwamba waweza. Mimi nahau naiweza kiasi changu, lakini sina majigambo nayo. Sarfa najua, sina majigambo nayo. Usulul fiqh najua, sina majigambo nayo. Mirathi najua, sina majigambo nayo. Na mengineyo nayajua, lakini sina majigambo nayo. Sio kujisemea semea tu bwana jamaa dau. Sasa nyinyi mkikaa kidogo mnataka mjifanye mwajua. Yaani kila kitu mwajua kama kitu gani nyinyi? Sasa hapa alikuwa anakuonyesha tu advertise kidogo ili siku ya pili ujue kwamba waja na mtu, yaani ukitembea na hii tauhidi watembea na mtu gani. Na si tauhidi tu, lolote tutakalokutana nalo mbele. Maana unaloliona nalisema hapa, ujue najiamini nalo na nilishalisomea kweli kweli. Katika suala la tauhidi najiamini nalo na nilishalisomea kweli kweli. Na badala yake hapa tutatoka tutaingia katika vigawanyo vya tauhidi mlivyovigawanya: tauhidur rububia, tauhidul uluhia, tauhidul asma'i was sifat. Niwaone nyinyi, na ndio maana nawaambia nyinyi ni walokole. Wale si wana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu sijui. Na nyinyi ndiyo hivyo hivyo. Ndio maana na nyinyi pia Mungu mmempokesha katika sehemu tatu. Wenzenu kulu ana sehemu tatu, na nyinyi pia mwampeleka huko huko katika sehemu tatu. Ndio mkaitoa tauhidul uluhia, Mungu Mwana sijui, na tauhidul rububia, Mungu Baba huyo si na tauhidul asma'i wa sifat, Roho Mtakatifu mwenda nao. Yaani nyinyi mko sawa sawa na wale. Insha Allah tutakuja tutaingia na huko, alafu nikija kuielezea najua utakuja tu. Yaani najua tu utakuja porochoka, utaona kwamba lazima nimjibu huyu, na kusubiri kwa hamu sana bwana jamaa.
Wewe nitawanyosha tu, mimi na nyinyi, nyinyi na mimi tu, mpaka kufa kwangu, hiyo ndio itakuwa salama yenu. Lakini kama naendelea kuwa hai, jamada niko mimi na nyinyi, nyinyi na mimi, labda nivunjwe ile nguvu ya siha tu kwamba afya yangu iwe sio nzuri, lakini mathalan afya yangu iko vizuri na mara nyingi huwa nikiwa hata naumwa na homa nikizungumza kwenu nyinyi, hii ndio dawa, yani napona. Kama hapa sasa hivi najiona niko vizuri, napona. Basi mimi na nyinyi, nyinyi na mimi tu, ila yaumil qiyama tutakutana tu. Lakini hapa sitaweza kukubali hawa mashehe wanaokaa kimya hawa, kama ni uoga wao wenyewe ni waoga. Mtu atukaniwa baba yake, atukaniwa mama yake, mandhari tu mwenyewe ana kijimsikiti chake, kashakipata kijimsikiti, hana fikra ya mbele kujua kwamba kizazi kitakachokuja kitakuwaje kutokana na watu wa ajabu ajabu hawa wanavyoharibu watu. Huyo atajua mwenyewe, akaona bwana bora akae kimya tu, fikra za mbele hana. Hiyo si mlazimishi, shauri yake. Lakini mimi nataka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku moja nikiulizwa niwe kwamba bwana Allah, mimi mbona nilizungumza, nilitetea, alafu na wewe jamada na wengineo mfano wake, mbaki ile kwamba alam yaatikum nadhir, alafu mbaki tu bala qad jaana nadhirun fakadhabna. Wakati huo lakini waingia katika moto, kwa sababu ushaonywa, wewe usikii. Sasa alhamdulillah, kipaji cha kusema ninacho, tena pawa na uwezo wa kusema masaa matatu mfululizo kila kukacha. Tutapambana na nyinyi, mimi na nyinyi, nyinyi na mimi, na wallahi hata nitakapokuwa nimekufa, ipo siku atatokea mtu mwingine Pongwe hii, atatokea tu mwingine Pongwe hii. Yani kikubwa tu, wale wenzangu ambao wao hawawezi au wanaona haya kuzungumza, wao watakiwa tu wanisapoti na waniombee Mungu. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini hawa mpaka hawezi kutuletea imani za kilokole katika mji wetu huu, alafu sisi tukabaki kimya tu kwamba waacheni tu, hakuna kuwaacha bwana, watu waharibika bwana, tuwaache ili iweje? Waende wapi? Tuwaache watu waharibika, wewe useme tuwaache, iweje sasa? Sasa jamada, mimi nathibitisha maneno kama alivyothibitisha maimamu wanne. Wewe kafiri na yoyote atakayekuwa na mfano na akili kama zako za kuitakidi Mwenyezi Mungu yupo katika sehemu fulani, huyo ni kafiri. Kikubwa tubaki katika itikadi ya sawa, Allahu maujudun bila makanin wala yajri alayhi zamanun. Huu ndio msimamo waliopita nao maswahaba, ndio msimamo waliopita nao masalafi salih wote kwa ujumla na makhalafu wote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na wanazuoni waliokutia katika ukafiri ni wengi tu, wengi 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 sana, wengi wengi, na ninao mimi, sio kwamba mpaka ni tuwatafute wapi, ninao, lakini wewe tosheka tu na hao. Haya, tunazungumza suala la mwezi kidogo. Kesho tutatazama mwezi muandamo. Kesho tutatazama mwezi muandamo. Ule mwezi ukiandama, tunatakiwa tuingie katika ibada nzima ya funga. Kama tutaanza kuswali tarawih siku hiyo, lakini tuingie katika ibada ya funga. Kama hautaandama, basi tutakamilisha Shaabani siku 30. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Sha'bana 30 yauma. Ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hapo? Hii fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Sha'bana 30 yauma, lazima tuwe makini nayo katika siku ya kesho. Wapo ambao mwezi wao ni wa kusikia, kama wasalafi wa hovyo hovyo tulikopo nao hapa Pongwe na nje hapa Pongwe. Wao mwezi wao watakawasikie tu, hawana haja ya kutazama wao. Kule mabwana zao wakishawaambia tu, jamani kesho tena, wenyewe wala hawaambii, wao wakiona tu kwamba kuna swali tarawih, huku takbira zimeanza na tarawih zimeanza. Ndivyo walivyo. Lakini hao wenyewe Waarabuni hawataki kufuatwa. Wao wenyewe Waarabuni wanasema kila mmoja atazame nchi yake huko, sasa hatutaki kufuatwa. Lakini hawa kule kujipendekeza na ule mnada waliotunadi huko nyuma kwamba mwezi ukitoka popote lazima ufuatwe, ndio hilo. Lakini tuwaambia miaka 4 iliyopita Uturuki iliona mwezi kabla ya Saudi, mbona hamkufuata? Na Uturuki alitangulia kufunga Ramadhani. Sasa lazima tuwe makini katika siku ya kesho. Kesho kama mwezi hautaandama, na ili uandame au umetoka au umetoka, lazima tumsikilize mufti wetu wa Tanzania.
Tumsikilizeni mufti, atatupa taarifa kwamba mwezi umeandama ama mwezi haukuandama. Kama haukuandama, hii ni ibada, usilazimishe kufunga funga ambayo haipo katika wakati wake. Kama itakuwa mwezi haukuandama, usilazimishe kufunga siku ya Jumamosi kwa sababu itakuwa sio wakati wake. Sasa lazima tumsikilize mufti wetu wa Tanzania, atatutangazia vipi. Akituambia umeandama, tuswalini tarawih Jumamosi tufungeni. Akisema mwezi haujaandama, basi sisi tunachotakiwa hapo ni kukamilisha Shaabani, kula mchana ule wa Shaabani, alafu na kuanza Ramadhani. Lakini kwa hesabu kubwa iliyokuwepo, mwezi hautaandama kesho. Kwa hesabu kubwa iliyokuwepo kwa wale watu wa falaki wanaofuatilia mwezi ukoje, wanasema ni jambo gumu sana kuonekana mwezi muandamo katika siku ya Ijumaa. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki, si Tanzania wala si Arabuni. Wale Saudia wenyewe pia hawatauona mwezi muandamo. Hawa mambo ya kizungu hao wenye madarubini na manini, si kufanyaje kwa macho hivi ni ngumu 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 kwelikweli. Sasa lazima tuwe makini, tusije tukakurupushwa tukaingia katika mada sio. Sasa jengine kwamba ikiwa kuna hadhara pale leo kwa Khalifa Rajabu, kama itakuwepo pale hadhara kwa Khalifa Rajabu leo hii, ikianza leo na kesho, kama itaanza leo insha Allah, basi naombeni watu wasogee karibu, tujue hapa mada nzuri, mada ya mwezi muandamo. Alafu na mimi nawathibitishia, Mtume zama zake watu hawajawahi kufunga pamoja dunia nzima, na mpaka Mtume kafa hamna dunia nzima iliyowahi kufunga pamoja. Na ndiyo sunna aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mji ufunge kutokana na kuona muandamo wake wa mwezi. Ikiwa muhadhara upo leo pale, kama itakuwa kuna jambo la anza leo, basi nitawakaribisha muje tusikilize pale namna gani ya kuufuata ule mwezi muandamo. Itakuwa ni majira ya jioni, kama itakuwa saa 12 au baada magharibi, itakuwa ni sawa tu. Nawakaribisha, nawakaribisha, nawakaribisha sana Pongwe nzima, na nyinyi masalafi wa hovyo hovyo pia na wakaribisha, naombeni mje msikilize. Kama utakuwepo lile jambo, kama litakuwepo leo, kwa sababu aliwahi kuniambia wiki iliyopita, kama litakuwepo lile jambo leo, na wakaribisha nyinyi masalafi ya hovyo hovyo ya Pongwe, na ikiwezekanika itaneni kutoka huko mjini pia mje mjini muweza, njooni msikilize pale. Hadha waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu, wassalamu ala man ittaba'a alhuda. Alafu na ukisikiliza pia na ruhusu kwenye kuuliza maswali, njooni pia muulize maswali. Barakallahu fikum.